Nikualike mwanamichezo mwenzangu, tushuke huko Mbeya kwenda kushuhudia mechi live kati ya Yanga Afrika akiumana dhidi ya Mbeya Kwanza. Yanga ambao ni wageni huku Mbeya Kwanza wakiwa ni wenyeji ndani ya uwanja wa Sokoine, mechi ambayo itakuwa ni ya kukata na shoka, huku wapinzani wakiwatunia kifua Yanga Afrika, lakini pia Yanga Afrika wakisema wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanaibuka kidedea katika mechi ya leo, mechi ambayo itakuwa ni mechi kali sana, huku Yanga akisema kutokana na kwamba uwanja pia sio rafiki, lakini pia kutokana na wachezaji wengi nyota wao kukosa mechi ya leo, lakini hiyo haiwatii hofu kwamba watashindwa katika mtanange wa leo. Lakini nimepata nafasi ya kuongea na makocha wa pande zote mbili, huku nikikuletea zile first 11 ya vikosi, lakini pia nitakuambia ni nani anaongoza ligi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tukianza na kocha Nabi. Kocha Nabi amesema tayari wamejipanga, wako vizuri kuhakikisha kwamba wanashinda mechi ya leo, huku kikosi chake kikiwa na wachezaji 22, lakini akisema nyota wake baadhi wamekosa kutokana na majeruhi na sababu mbalimbali zitakazowafanya kukosa katika mchezo wa leo. Khalid Aucho hata kuwepo, hivyo ni pigo kubwa kwa upande wa Yanga, lakini pia Bangala ni pigo kubwa kwa upande wa Yanga kwa sababu kwa siku ya leo hatapata mechi ya leo. Nasir Nabi amesema aliambia wachezaji kwamba wako fiti kalikiti na wamejipanga vizuri kuelekea mchezo wa leo na wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanaibuka na pointi 3 na kusema tumepata kufanya mazoezi kwa muda mchache, lakini tumefanikiwa kupunguza yale mapungufu na changamoto ambazo zilikuwa zinatuandama. Tukumbuke tu Yanga ndo anaiongoza ligi ya NBC akiwa na pointi 16, lakini Yanga huyo huyo atashuka dimbani tarehe 11 huku akiumana na watani wa jadi mabingwa watetezi Simba Sport Club. Kwa upande wa kocha wa Mbeya City amesema kwamba Mbeya Kwanza amesema kwamba kikosi chake kiko sawa sawia na ni mchezo muhimu sana kwao kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea na kuileta heshima nyumbani, huku akiwaambia mashabiki wa Mbeya Kwanza kwamba wajipange kuhakikisha kwamba wanabeba ushindi wa mapointi 3. Na kocha Haruna akasema kwamba leo ndo itafahamika Mbeya Kwanza ni wakina nani wakiwa nyumbani kwao, hivyo amempania Yanga Afrika kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa makapteni wamesema vikosi vyao viko tayari na wako fiti kiakili lakini na kimwili pia, na akisema kwamba tumefanya mazoezi ya kutosha, hivyo tuko tayari kwa ajili ya mtanange wa leo. Basi mimi nitakuletea vile vikosi vya first 11 itakayoanza leo, tukianza na Yanga. Goalkeeper atakuwepo ni Diarra, lakini Jumaa Shabani, Shomari Kibwana, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, huku Deus Kaseke, Mukoko Tonombe, Feisal Salum, Fiston Mayele, Faridi Musa, hao ndo watakao anza katika kikosi cha leo. Lakini kwa upande wa Mbeya Kwanza wakiwa na wachezaji wao wale wale wa kila siku wazawa ambao wanakipiga vilivyo, atakuwepo Hamadi, lakini atakuwepo Mizan, atakuwepo Salum Joseph, atakuwepo Geoffrey, atakuwepo Deogratius, atakuwepo Will, atakuwepo Jimmy, atakuwepo Paul, lakini Crispin Hamisi fundi wa mpira huu atakuwepo kuhakikisha kwamba leo anakipiga dhidi ya Yanga na kuwatoa aibu. Lakini kwa upande wa Mbeya Kwanza wamesema kutokana na mchezo wa leo hivyo wanajiweka fiti katika michezo inayofuata. Sasa nitakuletea tu michezo ile mbalimbali ambayo ni mwendelezo wa ligi kuu, huku kwa upande wa Namungo leo anafuata Mafande Prison kule katika uwanja wa Nelson Mandela ulioko Sumbawanga, lakini pia Mbeya City atashuka dimbani dhidi ya KMC, huku leo tukiwa tunashuhudia Yanga Africa dhidi ya Mbeya Kwanza. Mechi hii inakujia live kupitia chaneli yako ya YouTube ya Kulfi Online TV. Unachotakiwa kufanya ni kutokuwa mbali na simu yako, kuhakikisha kwamba una subscribe, una like, una share na kucomment, kuhakikisha kwamba unashuhudia mtanange huu live ifikapo pale saa 10 kamili za jioni. Usiwe mbali na simu yako, utakuwa nami mwanamichezo mwenzangu tukiwa tukishuhudia mtanange huu live.